Naomba ukawatumie na uwepo wako na nguvu zako zikapate kuwa pamoja nao. Na asante kwa sababu utawatumia kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
I would like to greet him in the mighty name of Jesus
Ningependa kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
and our motto of the that miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na familia zetu tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana. Again, thank you so much, you may.
Asanteni, mweza kukaa.
I would like to take this time to thank you,
Ningependa kushukuru
my God's parents,
wachungaji, wazazi wangu
my pastors,
na wachungaji wangu,
my spiritual mother and father,
wazazi wangu wa kiroho.
and I would like to thank you, to thank the whole church
Ningependa kuwashukuru kanisa zima
for taking your time to sit and hearing what God wants to say before you.
kwa kutumia muda wenu kusikiliza kile ambacho Mungu anataka kuongea na nyie.
And also, all this church, I want to thank you also.
Na ningependa kumshukuru pia wazee wa kanisa.
And also, I want to thank the teachers of the ministry of students and children.
Na ningependa kuwashukuru walimu wa idara ya watoto.
And each among you, I'd like to thank you all.
Ningependa kushukuru wote.
And I greet you again in the mighty name of Jesus.
Na wasalimu tena kwa jina la Yesu.
And you may give a hand to your neighbor that, tell your neighbor that be ready to receive from God
Naweza mwambie jirani yako kuwa tayari kumpokea Yesu
as a greeting by giving him your hand.
kwa kumpa mkono wako.
I would like to thank all teachers that who I used to prepare me so that to be ready today.
Ningependa kuwashukuru walimu ambao waliniandaa kuwa mbele yenu leo.
Not giving me the message, but giving me some lines to.
Hawakunipa ujumbe bali
They giving me some orders on the way that I can give you the message of today.
walinipa sheria za ujumbe ambao naenda kuwapa leo.
Because the message of today, I believe it's come from the heaven.
Kwa sababu ujumbe leo unatoka mbinguni.
I believe that it is coming from God. And if you will sitting for receiving, I believe that God will give you something.
Naamini Mungu atakupa kitu ukisikiliza ujumbe huu.
Because it's my prayer that we cannot going home or finishing the service as we are entering before.
Kwa sababu naamini hatuwezi kwenda nyumbani kama tulivyokuja hapa.
I thank God and I thank the Holy Spirit
Namshukuru Mungu, namshukuru Roho Mtakatifu
that helped me to stand before you.
ambaye amenisaidia kusimama mbele yenu leo.
And the message of today will say, the life of a person who will grow in Jesus Christ spiritually.
Na ujumbe wa leo unaenda kusema maisha ya mtu anayekuwa kiroho.
The life of a person who will grow in Jesus Christ spiritually.
Maisha ya mtu anayekuwa kiroho.
And I will read in the book of Luke chapter 2, verse 41 up to 52.
Nataka kusoma Luka sura ya 2 mstari wa 41 hadi 52.
I will read in the mighty name of Jesus.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
The Bible says,
Biblia inasema,
his parents went to Jerusalem every year at the feast of the Passover. And when he was 12 years old, they went up to Jerusalem according to the custom of the feast. When they had finished the day and they returned, the boy Jesus lingered behind in Jerusalem, and Joseph and his mother didn't know it. 44. But supposing him to have been in the company, they went a day's journey and sought him among their relatives and acquaintances. So when they did not find him, they returned to Jerusalem, seeking him. Now so it was that after 3 days they found him in the temple, sitting in the midst of the teachers, both listening and them and asking them questions. And all who heard him were astonished at his understanding and answers. So when they saw him, they were amazed, and his mother said to him, "Son, why have you done this to us? Look, your father and I have sought you unconsciously." And he said to them, "Why did you seek me? Did you not know that I must be about my father's business?" But they did not understand the statement which he spoke to them. Then he went down with them and came to Nazareth and was subjected to them. But his mother kept all these things in her heart. In 52, and Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man.
basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu, huko wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake na maajabu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutendea hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akamwambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Mstari wa 50. Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. 51. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Mstari wa 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
And I want us to repeat this word that Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man.
Nataka turudie huu mstari 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Can I hear you saying Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man?
Nataka kuwasikia mkisema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Amen.
Amen.
Jesus as our Messiah,
Mungu
Jesus as our Savior.
Yesu kama mwokozi wetu
He used to come to the world as other people come,
alikuja duniani kama watu wengine walivyokuja,
but he knew his ministry.
lakini alijua utumishi wake.
He was aware about his ministry.
Alijua utumishi wake.
Why Jesus kept back when his parents are going to home?
Kwa nini Yesu alibaki nyuma wakati wazazi wake walienda nyumbani
And Jesus not found for 3 days.
na hakupatikana katika siku tatu,
And he is in the temple.
na alikuwa hekaluni?
We can ask ourselves, what did Jesus do in these 3 days?
Tunaweza kujiuliza, Yesu alifanya nini hizi siku tatu?
Before, the Bible says Jesus increased in wisdom and in stature, in favor with God and men.
Kabla Yesu hakusema, kabla Mungu hakusema, Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Before Luke chapter 2 verse 52, Jesus was already kept in the temple for 3 days.
Kabla ya Luka sura ya 2 mstari wa 52, Yesu alikuwa ashakaa hekaluni kwa siku tatu.
And talked to his parents that,
Akaambia wazazi wake,
did you not know that I must be about my father's business?
hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
As a rule of Jewish people that when a son was of about 12 years, a son supposed to be belong to his father or to be near to his father more than to his mother.
Na sheria yao ilikuwa mtoto akifika miaka 12 anatakiwa kuwa karibu na baba yake na mama yake.
As some of us do, that after 12 years, you have to be near to your father if you are a son child, so that you can acquire the knowledge you have to know as a man.
Ndio sisi tunachotakiwa kufanya. Ukishafikisha miaka 12 utakuwa uwe karibu na wazazi wako ili uweze kupata ujuzi kama wewe ni mwanaume.
If you are a man. Now in spiritual,
Lakini kiroho
Jesus was meaning that
Yesu alikuwa anamaanisha
now he was 12 years old
yeye alipokuwa na miaka 12
and I have knowledge about God.
na kuwa na ujuzi juu ya Mungu.
So what does Jesus mean is that you have to be near to God more than anyone.
So kwa hiyo Yesu anachomaanisha, Mungu anachomaanisha, utakuwa kuwa karibu na yeye.
In other words, is that Jesus increased in wisdom or in knowledge because he was in 3 days fasting and praying and asking questions, and he was in the temple for 3 days.
Kwa
That is why he increased in wisdom and increased in wisdom and knowledge. But to increase in stature or to increase in height or to increase in age,
Yesu alikuwa katika hekima kwa sababu alifunga kwa siku tatu na alikaa katika hekalu. Lakini kuongezeka katika kimo
it is a biological issue that for every person it can appear
ni ya kibiolojia kwamba kwa kila mtu inatokea.
that will increase in age.
Ni kwamba tunakuwa.
But to increase in Jesus Christ is spiritually, it's needed. It's need you to let you to be near to God and to find the knowledge about God.
Lakini kukua kiroho inahitaji wewe ukae karibu na Yesu na Mungu na kupata ujuzi juu ya yeye.
So it is my prayer to that time that we can increase both in knowledge to God and stature as usual.
Kwa hiyo ni maombi yangu tunaweza sisi pia tutaongezeka katika hekima
But stature is normal.
na kimo.
Anyone can increase in height, but not everyone can increase in widow knowledge about God
Kila mtu anaongezeka katika kimo, lakini sio kila mtu anaongezeka katika hekima
and knowledge about God.
na ujuzi juu ya Yesu.
When we read in Mark chapter 1, verse 9 up to 13,
Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza
Mark
ya Marko sura ya kwanza
verse 9 up to 13.
sura mstari wa 9 hadi wa 13.
It came to pass in those days that Jesus came from Nazareth to Galilee and was baptized by John in the Jordan, and immediately coming up from the water, and you saw the heavens parting and the Spirit descending upon him like a dove. Then a voice came from the heaven, You are my beloved Son, in whom I am well pleased. Immediately the Spirit drove him into the wilderness, and he was there in the wilderness for 40 days, tempted by the Satan, and was with the wild beasts, and the angels ministered to him. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It came to pass in those days that Jesus came from Nazareth to Galilee and was baptized by John in the Jordan. So, Jesus, during his ministry, he has to show us on how we can grow as a Christian of today.
Mungu Yesu kama hapa mstari wa 9 unasema ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti na Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordani. Inaeleza namna sisi tunavyotakiwa kuishi.
You can tell your neighbor that you have to grow in spiritual.
Mwambie jirani yako nitakuwa kukua kiroho.
So, as a newborn baby desires the pure milk of the word that you may grow thereby.
Kwa hiyo kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akali yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
I think the newborns are not here.
Nadhani wale waliozaliwa sasa hivi
Maybe you can find them in the hospital.
unaweza wapata kwenye mahospitali,
But how they desire in the milk.
lakini wanavyotaka yale maziwa,
How they desire in the milk.
kwa namna gani wanatamani yale maziwa,
The pure milk.
yale maziwa mapya.
The pure milk of the word that you may grow thereby. So I think also the newborn babies are want also to grow.
Kwa hiyo hata watoto wadogo wanatamani kukua,
Even is a newborn baby,
hata kama ni mtoto mdogo amezaliwa sasa hivi. Yepi.
because they want the pure milk.
Ndio maana wanatamani maziwa.
And I think each person in this house, in this room, have already desire in milk.
Nadhani kila mtu hapa katika kanisa hili ashai kunywa maziwa ya mama yake, ya mzazi wake.
And I think the newborn babies per day can desire milk for so many times.
Nadhani mtoto aliyozaliwa Kwa siku moja anaweza kanywa maziwa mara nyingi.
Even a baby in growing process, you also desire milk per day many times.
Hata ukiwa mtoto unakuwa unahitaji chakula ili uweze kukua.
Many times a young baby desire a milk,
Kwa mara nyingi mtoto mdogo hunywa maziwa,
and as a parent to give him.
na kama mzazi unampa,
I think you can give more than 4 times.
unaweza kumpa hata zaidi ya mara 4.
So also,
Kwa hiyo
each person in this room,
kila mtu katika hichi chumba
in the house of God,
kwenye nyumba ya Mungu,
the word of God reminds us that
neno la Mungu linatukumbusha kuwa
we have to remember about newborn babies,
tunatoka kukumbuka wale watoto waliozaliwa sasa hivi,
that they desire milk many times.
na kwa sababu wanakunywa maziwa mara nyingi.
So as we are growing in Jesus Christ,
Sisi pia tunakuwa kama
we have also to desire the pure milk many times.
tunatakiwa tunywe maziwa mara nyingi ya kiroho,
The pure milk.
maziwa yasiyogoshiwa.
The pure milk is provided for you, but it is need you to be ready for receiving.
Maziwa yanapewa kwako, lakini yanahitaji wewe uwe tayari kuyapokea,
Because I know you are in the right church.
kwa sababu najua uko kwenye kanisa sahihi.
We are in the right church.
Tuko katika kanisa sahihi
And we have the right parents,
na tuna wazazi sahihi kiroho, wazazi wa kiroho.
God parents. So it needs us to receive the pure milk.
Inahitaji sisi tukubali kupokea maziwa mapya,
The pure milk of the mind.
maziwa mapya ya kiroho,
So that we can be aware about our God
ili tuweze kumjua Mungu wetu
and seek Him more than we are doing.
na kumtafuta yeye
More than we are doing.
zaidi ya sisi tunachokifanya.
Because the weapon used to kill one enemy or two enemy cannot be used the same tomorrow to kill 4 or 5.
Kwa sababu silaha ile inayotumika kuua adui mmoja au wawili haiwezi kuwa ile ile inaua tu adui mmoja, haiwezi kuwa ile ile inaua adui 6 au 7.
So, as our enemies also increased in number,
Kwa sababu maadui zetu wanaongezeka,
we have to increase in Jesus Christ so that we can able to win.
tunatakiwa kuongezeka na sisi katika Yesu ili tuweze kushinda.